Kumekuwa na ripoti za vifo na majeraha katika maeneo ya Kapedo na kaskazini mashariki mwa nchi kutokana na hali ya utovu wa usalama katika maeneo hayo, hali ambayo imelazimisha pia shule katika maeneo hayo pia kufungwa. Wanafunzi kwa sasa wako nyumbani, ikizingatiwa kwamba kipindi hiki Wizara ya Elimu inatayarisha kuandaa mitihani ya kitaifa. Watoto wengi bado hawajarejea shuleni, na ndiposa tunakuuliza wewe binafsi unadhani ni vipi watoto hasa walio katika maeneo yaliyogubikwa na utovu wa usalama wanaweza kukingwa hasa nyakati kama hizi, kwa sababu baadhi yao tangu shule zifunguliwe hawajapata nafasi ya kurudi shuleni. Akizungumza hapo jana katika kaunti ya Kajiado, Profesa George Magoha alisema kwamba usalama wa wanafunzi ndio unaopewa kipaumbele wakati kama huu, na shule ambazo bado hazijafunguliwa itabidi wasubiri hadi usalama utakapoimarishwa katika maeneo hayo. Hii ndio kauli yake.
The lives of our children are more important than their education. So for the time being, for the very short time, let us allow the security wing of government to ensure that sanity and security is brought back to that area.
Ndio kauli ya hapo jana kutoka kwa Profesa Magoha. Ningependa kusikia kauli zako pia, ni vipi watoto kama hawa wanaweza kukingwa. Tuko naye Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ugaidi na usalama, atakao kutueleza mtindo ambao upo sasa unaashiria nini na ni vipi ambavyo hali inaweza kuthibitiwa humu nchini na kurejesha utulivu ambao ulikuwepo awali. Vile vile tuko naye Peter Ndoro ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa shule za binafsi humu nchini. Labda nianze naye Bwana Peter, kufikia sasa shule za binafsi zimeweza kuathiriwa na msuko msuko wa usalama ambao unashuhudiwa nchini na hasa katika maeneo haya kwa sasa.
Bi Zubeida kwa kuniingisha katika huu mjadala. Ningependa kusema ya kwamba ni ukweli ya kwamba shule za kibinafsi pia zimeweza kuathirika katika sehemu ambazo hazina usalama katika nchi ya Kenya. Na kwa sasa tumepata ripoti ya shule kama tatu hivi ambazo zimefunga na zina wasiwasi kuzifungua kwa sababu ya usalama. So shule za kibinafsi pia zimeathirika katika sehemu hizi.
Na shule hizi tatu ziko kwa maeneo gani?
Hizi ziko katika maeneo ya Kapedo na viunga vyake. Hizo ndio shule ambazo tumepata ripoti kupitia officials wetu katika kaunti ya Baringo ambazo zimekuwa affected kwa sasa hivi.
Zimefunguliwa kisha mkalazimika kuzifunga au hazikufunguliwa kamwe wakati ambapo wanafunzi walirejea shuleni kwa mhula wa pili mwezi huu?
Kuna moja ambayo walikuwa wameweza kufungua, kuna wengine ambao walikuwa wanapanga kufungua. Kulikuwa na wasiwasi, wanafunzi walikuwa wanaenda wakiwa wachache wachache, lakini kulikuwa na hali ya wasiwasi, na kwa sasa hivi haziko on kwa sasa, hazina wanafunzi, wanangojea usalama urejee ili waweze kurudi katika hizo mashule. Ni jambo la kusikitisha wakati tunaona wanafunzi wanakosa kwenda kwa shule kwa sababu ya insecurity ambayo inaletwa na mambo ya cattle rustling ambayo sisi kama adults tunapigana kwa sababu ya kuiba ng'ombe, kwa sababu ya mipaka, kwa sababu ya kisiasa ama kwa sababu ya mambo mengine. Ni vibaya sana wanafunzi wakose kuendelea na masomo yao kwa sababu sisi adults tumekosa kusikizana na tunapigana kwa sababu ya mambo ambayo yamepitwa na wakati kama kuiba ng'ombe na mambo ya mipaka. Ni mambo ni makosa.
Naam, nitakuwa nikirudi kwako Bwana Peter utueleze zaidi. Turudi hapa studioni, tuko naye Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa ugaidi na masuala ya usalama, kwa sababu tunapoangalia maeneo ya Kapedo hasa sana wengi wanasema ni utovu wa usalama wa ndani, lakini hali ambayo inashuhudiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, japo serikali imekana madai hayo, ni masuala ambayo viongozi kutoka maeneo yale wamehusisha utovu huo wa usalama na ugaidi. Bwana Enoch, unapoangalia hali ambayo inashuhudiwa katika sehemu hizi mbili, hali ya utovu wa usalama unaoshuhudiwa, unaweza tafsiri kuwa utovu wa usalama wa aina gani na umechangiwa na nini?
Nashukuru sana kuwa na KTN siku ya leo. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba mambo ya usalama katika area za Kapedo na area zingine lazima tuziangalie kwa njia ambayo ni ya kiundani sana.
Nishawahi kutembelea mahali fulani ambapo tulikuwa tunaenda kuwasaidia kujenga shule, kuwafanyia maendeleo, lakini kwa maajabu ni kwamba watu wa hiyo area walikataa, wakasema kwamba hawataki maendeleo. So ile kinaweza kusema ni kwamba kwa upande wa Kapedo hao watu wachaelewa umuhimu wa masomo ukilinganisha na mambo ya ng'ombe, ukilinganisha na cattle rustling. Kwao mtoto akiulizwa ukiwa mkubwa wataka kuwa nini, atakwambia mimi nikiwa mkubwa nataka nikuwe na AK47, nikiwa mkubwa nataka nikuwe na ng'ombe mingi. So mambo ya kusoma kwao sio priority. Sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba hawa watu tusitumie nguvu, tujaribu kutumia njia ya diplomacy, tujaribu kuwaongelesha, tuwaonyeshe ya kwamba ile mwenendo wamechukua sio mwenendo wa kisasa. Nikiwa kule Uganda nakumbuka kulikuwa na jamaa wanaitwa Karamoja. Watu ya Karamoja walikuwa wanapenda sana hiyo maisha ya kupigana, kunyang'anya ng'ombe na watoto hawasomi. Lakini nakumbuka ya kwamba serikali ilichukua jukumu ya kwenda kuwaongelesha, kuambia kwamba waache mambo ya bunduki, na bunduki zilikuwa zinachukuliwa na serikali na wanapewa pesa na waanze mambo ya ukulima. Sasa hii ukienda upande wa North Eastern Uganda, mahali kama Mount Elgon kule ambapo kuna hao watu wanaitwa Karamoja, utapata kwamba mambo ya cattle rustling ilikwisha kabisa, huwezi kupata kitu kama hiyo. Sasa hapa kwetu, tukija hapa kwetu utapata ya kwamba wale watu wako kule upande wa Turkana ndani kabisa, mambo ya kusoma kwao sio priority. Kwao ni lazima wakuwe na bunduki, lazima wakuwe na vitu vingine. So jambo serikali inataka ifanye ni kwamba wachukue jukumu ya kuweza kuwafunza hao watu, lakini watumie njia ya kidiplomasia ambayo haitawafanya waone ya kwamba serikali inawadhulumu. Lakini tukitumia kifua, ile itafanyika ni kwamba watapoa tu. Unakumbuka ile ilikuwa ya kwanza, watapoa tu na kuingia kwa hiyo mashimo. Wakiingia kwa hiyo mashimo, basi tena utaona tena baada kitu kama mwaka mmoja tena wameamuka, baada ya miezi 6 wameamuka. Lakini wale watu wanaumia sasa ni wamama na hao watoto ambao wanatakana wasome. Lakini sasa kwa sasa hivi kumbuka mashule zimekaa karibu mwaka mmoja bila masomo. Sasa wakati wanarudi kwa shule tena unapata kwamba mambo ya usalama imetokea. So ni jukumu la county commanders wale wako kule, ma chiefs wakae chini, wakuja na operational orders, yani mpangilio wa security ambao utaweza kusaidia mashule ziendelee kusoma, lakini wazuie mambo ya kuwa na utovu wa usalama.
Kitu ambacho umekitaja ni kwamba kitu hiki ama utovu huo wa usalama huwa ni kitu ambacho kinajirejelea. Ni kwamba miaka yote hii mikakati ambayo imekuwa ikitumiwa na tawala ambazo zimekuwepo ni mikakati ambayo haifanyi kazi, kwa sababu jinsi ambavyo umetaja kunakuwa na utulivu, kisha kunakuwa na mlipuko tena wa vita kama hivi ambavyo vinashuhudiwa sasa. Ni mikakati inayotumiwa ambayo haifanyi kazi.
Ni mikakati ambayo inatumika, lakini vile nimekuambia ni kwamba unajua saa zingine mimi hutembea mahali pengine hapa Kenya, unajiuliza kweli niko Kenya ama niko nchi nyingine. Kuna watu ambao wako humu humu Kenya lakini hawajui maana ya kusoma kabisa. Mtoto akisoma akifika class 8, sasa huyu ndiye amesoma huko kwao, wanaona kama amefika university. Sasa ni jukumu la wale wamechaguliwa kama leaders, sub chief, chiefs, ikienda mpaka kwa sub county commander, kuitisha mikutano ya baraza, kuongea na raia, kuwaonyesha ya kwamba tumepitwa na wakati ya mambo ya cattle wrestling. Tumepitwa kabisa. Huu wakati nitakana watoto wasome, na wale kitoka ambao wamesoma. Unajua tena kama kule Uganda niliona upande ya Karamoja, wale ambao walikuwa wamenyang'anywa bunduki, watoto hao waliambiwa kwamba waingie kwa jeshi, waingie kwa polisi, ili sasa wale ambao wamekataa kusoma wanaona, kumbe nikisoma nitajiunga na serikali, nikisoma nitapata kazi. Sasa wanaanza kuona umaana wa kwenda kusoma. Lakini sasa hivi vile tunaongea namna hii, wale wote ambao wako kule Kapedo ambao wanaona kwamba wanakimbia ndani ya msitu, wanakimbizana na mang'ombe, kwao wanaamini ya kwamba masomo si kitu ya maana. Kitu ya maana ni kuwa na AK47, ni kuwa na ng'ombe.
Naam. Naam.
Hapo ndio wanaona ya kwamba mtoto wanaona ya kwamba lazima tukimbizane na ng'ombe kwanza, masomo baadaye.
Na mtazamaji, unadhani watoto walio katika maeneo haya ya nchi ambayo wanagubikwa na utovu wa usalama wanaweza kusitiriwa vipi hata tunaposubiri kuona serikali itatoa mwelekeo upi kuambatana swala hili? Tungependa kusikia sauti yako. Tunapumzika, tunarudi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke, tutumie kauli zako, tutakuwa tukizijadili muda usio kwa mrefu.